Hakuna nafasi nyingine ambayo unayo, ni leo wewe ukabadilike. Hakuna nafasi nyingine unayo ili kwamba ukaendelee kumguza Bwana, ni lazima matendo yako yabadilike. Ili kwamba Bwana abadilishe maisha yako, ni lazima ukubali kubadilika, ni lazima ukubali kufua matendo ya mwili, ni lazima ukatae mambo ya dunia, ni lazima ukatae masengenyo. Wakati mwingine ni vizuri kukwepa kikundi ambacho kinaweza sababisha maangamizi. Manake ukweli ni kwamba kuna watu ambao ni wazuri lakini wamekaa katika vitengo vya uharibifu. Unajua, unajiona umeokoka, tujakataa umeokoka, wewe ni mwombezi, yes you can overcome. Lakini watu hao unaoketi pamoja na wao, wengine wametumika kama shetani kuharibu maisha yako. Bwana asifiwe. Wakati mwingi, wakati Bwana anaachilia kitu, ninapenda kuthibitisha na maandiko. Ukienda kusoma katika kitabu cha Esther mlango ni wa 6, kuanzia mlango wa 5, unaweza soma hiyo wa 5 na wa 6, ama unaweza anza moja kuendelea. But ninanukuu 5 na 6 kwa kusema ya kwamba wakati ambapo maandiko inatuambia kwamba wakati ambapo Mordekai baada ya Haman kumuonea vibaya Mordekai kwa sababu amekataa katika hali ya kumheshimu kila anapoingia katika ufalme, maandiko inaniambia ya kwamba ilifika mahali akapanga jinsi ya kumwangamiza Mordekai. Ilikuwa ni usiku wa manane. Maandiko inaniambia katika hiyo usiku walienda wakafika mahali, alirudi nyumbani akapata mke wake amekaa na wazee, na katika hiyo hali akawaambia, nimepita kwenye mlango lakini Mordekai aniheshimu, nimfanye nini? Maandiko inaniambia mke wake Hamani akamwambia, tutaweza kumtengeneza huyu ama Mordekai, tumeweze kumtundika kichwa chake kwenye miti. Maandiko inaniambia hata wa wazee waliokuwa wamekaa katika nyumba ya Hamani wakati wa usiku wakachangia yale maneno, wakasema na ndio na tufanye. Na maandiko inaniambia kwa wakati ule kile ambacho kilifanyika, Bwana akapindua meza, na meza ilipopinduka watu ambao walikuwa wamekaa kikundi pamoja na Haman wote walitundikwa kwenye miti. Kile walichopangia mwenzao kiliwakula wenyewe. Watoto 10 wa Haman walitundikwa kwenye miti. Mke wa Haman kichwa chake kilitundikwa kwenye miti. Maandiko inaniambia hata kabila la Haman lilifagiliwa kwenye upanga. Maandiko inaniambia hata waliokuwa wakitembea na Haman wote waliangamia. Uende ikawa wewe ni mzuri, lakini kikundi unachokaa nacho uende kikasababisha maangamizi, uende kikasababisha maangamizi, uende kikasababisha usipokee baraka, uende kikasababisha usiweze kusonga mbele katika huduma, uende kikasababisha ndani ya maisha yako watu wanapokuona badala ya kukubariki wanaachilia laana. Si kwamba wewe ni mbaya, lakini kikundi ambacho umekaa nacho kinasababisha maangamizi. Ambia jirani yako kama ni wewe, anza kujitenga. Mwambie wacha anza kujitenga. Ambia Bwana nisaidie nikuwe na roho ya utambuzi. Manake Bwana anapompa mtu roho ya utambuzi, huyo mtu atajitambua. Hello? Hello? Unajua kuna kitu moja kinanishangaza. Hao wazee ambao walikuwa wamekaa kwa nyumba ama ni usiku, surely mababa za watu wangekuwa katika usiku huo wana advise watoto vijana. Masaa ya kuadvise watoto wao vijana na hiyo kichwa zao wamekaa huko kwa Haman na ni usiku. Na najiuliza naye mke wa Haman alikuwa ampata wapi energy ya kukaa na mabwana za watu? Eh? I don't know if people are thinking what I'm thinking. Alikuwa ampata wapi hiyo courage ya kukaa na mabwana za watu usiku? Manake maandiko inasema ilikuwa ni usiku. Tena wamekaa wameongoja ama afunge kazi ya kuja waendelee. Walikuwa wanafanya nini kweli? You see how people are confused. Yaani unajua sasa we are just doing repetition of what happened in the past. Leo utapata hata kuna wazee kazi yao si kazi ya kushughulikia watoto wao, kupiga story katika maeneo ambayo haiwahusu. Hadithi ambayo haisaidii mtu kufika katika kiwango kingine. Wako mahali pale vitina kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hata kama ni draft wanapiga, lakini hata kusoma Biblia hakuna. Na anajiita Mkristo, anajiita mwombezi. Hizi ndizo ambazo vitu ambavyo vinasababisha maangamizi, kwa sababu kama huwezi kaa katika maeneo ambayo ni ya kuleta utukufu wa Bwana, kila ambacho unaleta utukufu wa giza. Hello? Hope I'm communicating. Siku moja nilikuwa najiuliza kweli kabisa, hawa wazee waliokosa kazi. Na unajua ndio hivyo ndio vile hata unakuta mtu sasa Hao ndio kina MCAs wamekaa, kina governors wamekaa. Kuna watu wanapendanga tu kufuata hawa hivi. Sasa hata wakiongea utadhani hao ndio MCA, hao ndio magavana, na hata hakuna maono yote wanapeana kwa kijiji, hakuna maono yote wanatoa katika government walete huko chini, and yet they are like, yani wako bumper to bumper na mheshimiwa governor, wako na bumper to bumper na mheshimiwa kama ni wewe, usilete maangamizi. Hello? Usilete maangamizi. Wazee wamekaa kwa vitengo vya wazee, badala ya kuleta ushindi ni usiku wa manane ndio wanapiga mshene. Najua hata mshene siku hizi iko kwa wazee. Usidanganye, wewe nidanganya kwa sababu maandiko haijai nidanganya, na niye ndio vitu ilikuwa katika kitabu cha Esther. Masaa ambayo wazee wangekuwa wanafundisha watoto vijana tabia, ni masaa ambayo wazee wangekuwa wanataka kujua jamii yao imekaaje. Kuanzia asubuhi, labda alienda kutafuta chakula, amerudi, nafaa kwa jioni kwa nyumba yake. Ndio masaa ambayo wazee walikuwa wamekaa kwa nyumba ya Haman. Na kuna wake wengine wanakaa na waume za watu, na hata waume zao wenyewe